Na ndio mnaniona mimi nilikataa ile maneno ya handshake. Ile maneno ya handshake ni utapeli. Kwa sababu mimi nataka niwaulize watu wa Kitui, kwa sababu ya handshake ile Big Four ambayo ilikuwa na ajira ya hawa vijana ilipotea. Ile mambo ya transformation ya agriculture ilipotea. Ile mambo ya universal health coverage ilipotea. Ati tunafuata handshake, ati watu wachache watubadilishie katiba, waongeze mamlaka yao, waongeze vyeo ya viongozi, ati watoe mambo ya judiciary. Ndio mimi nikawaambia, my friends, hamuwezi kufaulu. Wakaturingia, wakatuambia ati nobody can stop reggae. Reggae ilikwama, haikukwama? Ilisimama, haikusimama? Ndio wajue kuna Mungu mbinguni anaweza kusimamisha reggae. Wawache kiburi na wawache madharau. Ama ni aje watu wa Kitui? Tunaelewana? Mimi nawauliza jameni, kwa unyenyekevu, nawaambia hivi, our priority number one, priority yetu ya kwanza, tunasema mwaka huu vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, hawa wajamaa wakaisambaratisha. Priority yetu sio kubadilisha katiba wapate vyeo na mamlaka viongozi. Priority yetu tunaweka bilioni 100 kwa mambo ya housing, agro processing, value addition, manufacturing, ndio tupange ajira ya hawa vijana wa taifa letu la Kenya. That is our priority. Tupange ajira ya hawa vijana. Na mimi nataka niwaeleze watu wa Kitui, tunasema safari hii tunatengeneza serikali inaelewa lugha ya mwananchi wa kawaida. Tunatengeneza serikali ambayo itaweka pesa kwa mfuko ya mwananchi wa kawaida, na mahali tunaanzia ni kwa hawa vijana wetu. Kuweka pesa kwa mfuko ya hawa vijana ni kupanga ajira. Kila mmoja wenu awe na kazi, awe na ajira, uweke pesa kwa mfuko, usimamie familia yako na ujenge taifa lako. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Jambo la pili, tunasema wea ni wea, wera ni wera, kazi ni kazi. Ama ni aje? Mimi nataka niwaulize, 80% ya biashara yote Kenya, 80% inafanywa na micro and small enterprises. Wale watu ambao hawajulikani kwa bank, wale watu ambao hawana security, wale watu ambao wanahangaishwa na mashylock na Fuliza, hawa ndio tunataka tuwainue, kwa sababu ni watu karibu milioni 10. Tuwapangie vile biashara yao itainuka kutoka chini, ndio tupandishe kila mtu ngazi ya uchumi ya kwenda juu. Na mimi nawatangazia hapa, hawa watu wengi ambao wanahangaishwa leo na Fuliza na watu wa mashylock, mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu tutaweka bilioni 50 kwa biashara ya wananchi wa chini hawa wadogo wadogo this year. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Mimi nimekuja hapa Kitui, mimi nimetembea Kenya mzima, nimefanya harambee ya kina bodaboda, nimefanya harambee ya kina mama mboga, mpaka hata mzee akitendawili akalalamika, oh, sijui huyu deputy president anatoa wapi milioni 2 amepatia wamama, sijui ametoa wapi milioni 2 anapatia bodaboda. Mimi namwambia mzee wa kitendawili, my friend, wewe huelewi shida ya mwananchi wa kawaida. Wewe hujawahi kulala njaa siku moja. Wewe hujawahi kupiga lami mpaka kiatu ikakatika ukitafuta ajira. Kazi ni kazi. Wacha kulalamika shilingi milioni 2. Wacha kulalamika ati shilingi milioni 2 ati William Ruto amepatia mama mboga. Milioni 2 ni pesa kidogo. Mwaka huu tunaweka pesa ya serikali bilioni 50 kwa biashara ya hao watu wa chini, ndio kwa sababu kazi ni kazi. Sijui tunaelewana watu wa Kitui? Tunaelewana? Ndio mnaona majamaa hawa wote wamekusanyana kona moja, ati wanajiita kuzimia, lakini tunawaambia mwaka huu chuma chenu kimotoni. Hamuwezi tena kuendesha Kenya ya viongozi na wananchi wako nyuma. This year is the year that we are going to make sure every citizen counts and every vote counts.
And this is our country, siyo nchi ya viongozi peke yao. Ama namna gani, ndugu zangu? Tunaelewana? Jambo la tatu, mimi nataka niwaambie mambo ya maji, mambo ya Ukambani na maji. Mumesema mambo ya maji miaka yote. Saa hizi tunatengeneza damu ya Thwake hapa, tumeweka the first 35 billion phase 1. Mimi nataka niwaambie watu wa Ukambani, nimeketi chini na viongozi wenu na tumepanga a charter. I am ready to sign a charter with the people of Kitui on their priorities so that day one we can implement the priorities of the people of Kitui County, starting with water, so that we can make sure that every citizen has access to food. Na tupange kilimo vizuri, tupunguze gharama ya mbolea, tupunguze gharama ya mbegu, tuhakikishe ya kwamba kuna maji ili kila mkulima tumsaidie azalishe chakula zaidi. Tutumie kilimo kuweka pesa kwa mfuko ya wakulima, kutuzalishia chakula ya kutosha, chakula ifike hapa sokoni kwa bei nafuu, kila Mkenya aweze kulisha familia yake na tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya. Ndugu zangu watu wa Kitui, tunaelewana? Na jambo la nne nawaambia, before December this year, kabla ya Disemba mwaka huu, kila mmoja wetu atakuwa na bima ya afya ya NHIF. Everybody. Wale wanapata pesa mingi kama deputy president walipe zaidi. Wale wanapata pesa kidogo kama mama mboga saa hizi analipa 500, tumupunguzie mama mboga kwa sababu 500 ni nyingi. Na yule ambaye hawezi kulipa, serikali ya Kenya tumlipie, ili kila Mkenya aweze kuwa na bima ya afya, kila mtu aende hospitalini atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yeyote, because the National Hospital Insurance Fund is going to take care of all our expenses, medical expenses and hospital expenses. Wangwana wa Kitui, tunaelewana? Tunaelewana jameni? Mimi nimekuja hapa kwa unyenyekevu mwingi na kwa heshima kubwa kuuliza urafiki wenu. Mimi nataka tutengeneze hii serikali pamoja na nyinyi mwaka huu. Kitui, muko tayari tutengeneze hii serikali pamoja? Muko tayari? Muko tayari? Mimi nawauliza watu wa Kitui, si mnajua mimi nashindana na ule jamaa wa kitendawili? Mnajua mimi nashindana na huyo jamaa? Mimi nataka niwaulize, kwa sababu hatutaki ubaguzi. Mimi nauliza nyinyi, hii mashindano kati yangu na mzee wa kitendawili ni mashindano ya urembo ama mashindano ya kazi? Ni mashindano ya kazi. Na kila mtu si anapimwa na ile kazi amefanya. Wacha tuwache ile ya Kenya, ile ya Kenya ni mingi. Wacha tuongee ya Kitui. Mimi hapa nikiwa deputy president, tumejenga 350 kilometers of tarmac in Kitui County, ikiwemo yenu ya kutoka Kibwezi kupitia hapa kwenu. Ni kweli ama si kweli? Tumeunganisha stima from 15,000 people in 2013. Now we are at 90,000 people connected to electricity in 2022. Ni kweli ama si kweli? Tumejenga 5 technical training colleges mpya hapa Kitui. Ni kweli ama si kweli? Hospitali yenu ya hapa Kitui ambayo haikukuwa na ICU, leo we have an ICU because we have put 500 million shilling equipment in your facility in Kitui County. Now you have an ICU facility. You have other facilities in Mwingi County. Mimi nauliza nyinyi, wakati mzee Kitendawili alikuwa prime minister, kazi yake hapa Kitui iko wapi? Kazi yake iko wapi? Kuna barabara alijenga hapa Kitui? Sitima alipanga hapa Kitui? Mambo hii yote alipanga hapa Kitui? Si mulisema nyinyi ndio kusema? Si nyinyi ndio kuamua? Sasa nyinyi tarehe 9 mwezi wa 8, kura ni ya kitendawili ama ni ya Hasla? Kura ni ya nani? Hebu nione kura ya Hasla hapa, nione kura ya Hasla. Jameni, wacha tuambiane ukweli. Na mimi nataka niwaulize. Mimi nataka niwaulize Kitui. Kitui. Mimi Mimi nataka niwaulize wangwana wa Kitui. Sasa wale wanatuambia ati wanataka kutuletea mzee wa kitendawili, kwani wanaleta mzee wa kitendawili mwingine ama ni yule tunamjua? Kwani ni mtalii amekuja Kenya juzi? Kwani ni mgeni ametutembelea juzi? Si sisi tunamjua huyo mzee wa kitendawili? Si ni ule amekoroga hii serikali yetu ya Jubilee mpaka ikakosa mwelekeo? Si ni ule jamaa ambaye anakataa kila mara matokeo ya uchaguzi? Si ni ule jamaa wa fujo? Si ni ule jamaa wa kung'oa reli? Si ni ule jamaa wa kujiapisha? Si ni ule ana agenda ati tibi mtiala na naria? Honestly, kwani ni mtu mwingine mgeni? Watu wawache kutubebea ufala bwana, please. Tuambiane ukweli. Ama namna gani watu wa Kitui? Watu wasitubebee mambo ya bure. Safari hii hata nyinyi watu wa Kitui, wacha tu niwaulize bila ya kuonea mtu yeyote. Nyinyi watu ya Kitui, mkiona yule mzee wa kitendawili, hata mkiona saa hizi huyo mzee kweli anawezana na hii kusukuma hii gurudumu ya Kenya? Let us be honest. Ama namna gani? Anawezana kweli na hii maneno? Anawezana? Mi naona kazi yetu imebaki sisi na mtu ya kitendawili ni tumuweke kwa wheelbarrow express mpaka Bondo apumzike. Ama Kitui mnasemaje? Ama Kitui mnasemaje? Na mimi nataka niwaambie, mwaka huu nataka niseme nikiwa hapa Kitui, mwaka huu tutamaliza siasa ya utapeli, siasa ya uongo, siasa ya kudanganyana, siasa ya ukora. Ni kweli ama si kweli? Si kitendawili alimwambia Kalonzo amsupport mara moja, alafu yeye ataondoka ati risasi amebaki na moja. Huyo mjamaa wache utapeli bwana, safari hii aende nyumbani. Ama namna gani? Tunaelewana? Tunaelewana? Na mimi nawaambia watu wa Ukambani, nawaomba kwa heshima, safari hii mkubali tuunde hii serikali pamoja. Na mimi niko tayari pamoja na nyinyi. Na mimi siwawachi. Mimi niko na nyinyi bampa kwa bampa. Mkikata kona, mimi nitakata kona na nyinyi. Mkipiga roundabout, mimi niko na nyinyi. Sijui kama tunaelewana. Tumekubaliana? Na nimekuja hapa kwa heshima kubwa, na waheshimu, na mimi nawaheshimu sana, na kwa unyenyekevu naomba tutembee hii safari pamoja. Na mimi naona tumekubaliana. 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 Tumekubaliana tuanze hapa chini. Hapa bottom. Alafu tuende up. Bottom, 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 bottom. Wapi watu wa bottom up hapa? Nione watu wa bottom up. Mimi nawapenda sana. Niko hapa na wadosi. Wapi Musambi? Musambi ndio mtu yetu hapa. Ako wapi huyo jamaa? Haya, panda hapa.
Haya, Kitui hoye! Kitui hoye! Mimi nataka tusalimiane salamu ya UDA. Mnaijua? Nikisema harambee unasema UDA. Nikisema UDA unasema kazi ni kazi. Na nikisema kazi ni kazi unasema pesa mfukoni. Mko tayari? Haya, Kitui harambee! Harambee! UDA kazi! UDA kazi ni kazi! Ati kazi ni kazi! Wapi nduru Kitui? Hey! Asanteni sana. Your Excellency Dr. William Samoei Ruto, karibu sana Kitui Central. Hapa ndio sisi tumekulia, nimeuza viatu hapa, nimeuza kwa hoteli. Hao watu karibu wote wamevaa viatu ambavyo niliwauzia nikifanya hustle. Mimi naitwa Boniface Mutisya Musambi, ndisetwe ba mulango na ninye andu ma Kitui Central meise ninye mubunge wo 2022. Tuko pamoja? Nataka niseme mambo mawili.
Sikiliza kwa makini. Akamba tumedanganywa kutoka 2002. That was the last time tuliingia kwa serikali. Tukapiga kura wakati wa Kibaki tukaingia kwa serikali. 2007 kuna grupu ilijitokeza ikatuambia twende upande huu, tuliingia kwa serikali. 2013 wakatudanganya, oh sijui wapi, tuliingia kwa serikali. 2017 wakasema wanatunasa, tuliingia kwa serikali. Sasa 2022 wanatupeleka sijui kuzimia, tutaingia kwa serikali. Akamba 2022 rais wa Kenya ni William Samoei Ruto. Tuko pamoja? Ya mwisho ambayo nataka kusema, wakati wa kudanganya watu wa Kitui Central ya kwamba kazi ya mbunge ni CDF pekee umekwisha. Hiyo CDF kwanza tunadanganywa na kupewa basari mara moja kwa mwaka, inatosha? Ndio tumesema kupitia serikali ya Hustler nitahakikisha watu wa Kitui Central wamepata basari mara mbili kwa mwaka, si mara moja. Tuhakikishe tumeleta maji nenda tonde boreholes katika masukulu kivuki itwika cha skulu, lakini tui pipe ndikana mwene nzi hata bekibuchu for free, hata kuiba kindu chochote. Tunaelewana? Kupitia His Excellency tumekubaliana na yeye ya kwamba tutahakikisha tumetengeneza sako ya township na kila ward, na tuseme wale ambao hawana kazi waingie hapo, tuwasajili, ile 50 billion ishuke, wachukue pesa wakafanye biashara. Tumeelewana? Your Excellency, nikimalizia nataka niongee na watu wa kwetu. Tuko pamoja? Kwanza ni wangapi wamesema kura ni kwa Hustler? Wacha nione kwa mkono. Weka chini. Wangapi wanaahidi Hustler ya kwamba watampatia Musambi kama mbunge wa Kitui Central? Mimi nimekuwa mtangazaji, si mnajua hiyo maneno, mtangazaji wa muda mrefu. Sasa nimefanya mijadala mingi kwa radio. Tuko pamoja? Nikiwa kwa radio, Your Excellency, nikiuliza msikilizaji, ni nani ambaye atakuwa rais wa Kenya, ni huyu ama ni Hustler? Hello, good morning. Unasikia hello, Mzambi, tunapiga kutoka Meru bwana. Nani atakuwa sasa kama si Hustler, nani mwingine? Wewe na wewe. Ukishika ingine, hello. Hello papa, napiga kutoka Kakamega. Tunachagua nani? Ai, kama si Hustler sisi afadhali tukufe. Sasa ndugu zangu, Wakenya wote wamesema ni kura kwa kula kwa. Asanteni sana na Mungu awabariki Kitui.
Aya, wacha nimuite Mheshimiwa wa Machakos Town, ndugu yetu Victor Munyaka.
Hey, watu wa Kitui mupo? Mimi ndio naitwa Mheshimiwa Daktari Munyaka, mbunge wa Machakos Town. Mnanisikiza sasa? Haya, mpango kuma Machakos Town constituency. Tomwese katika Ukamba ni ninye nikalite kibila ni mala mainge. Ninyi wala kana yuko na MP. Mimi nataka niwapongeze sana kwa sababu mmejitokeza kwa wingi. Hebu mjipigie makofi. Niko na mambo mawili tu ya kusema, na nitaanza na huyo mtu wa kitendawili. Mnajua juzi huyo mtu wa kitendawili alikuwa anasema akichaguliwa mwezi ya 8 ati atabadilisha bei ya chakula iende chini. Mnajua huyo mtu wa kitendawili tayari ako na handshake akiwa na President Uhuru Kenyatta. Tayari yeye ndiye serikali. Kama ako na ukweli anataka kuteremsha bei ya vitu, ya chakula, ya mafuta, ya gas, ateremshe saa hii. Na kama si saa hii ni sasa hivi. Wangapi wanakubaliana na mimi? Ya mwisho, msidanganywe. Nataka niwachanue. Mnaona huyu President Uhuru Kenyatta, MCA wake ni wa UDA, MP wake anaitwa Moses Kuria ni wa UDA, senator wake Wamatangi ni wa UDA, Gavana wake kina Kabogo na wale wengine ni wa UDA. Hata women rep ambaye anaitwa Wamuchomba ni wa UDA. Saa Uhuru, wacha kudanganya Wakenya, hata watu wako wamekukataa, wanataka UDA. Kwa hivyo watu wa Ukambani, nawaambia msidanganyike, mkuje mahali Wakenya wako, na Wakenya wako hapa kwa Dr. William Samoei Ruto. Asante sana, Mungu awabariki sana, asante.
Wacha tusikie gavana wetu mtarajiwa.
Asante sana UDA. Haya, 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 tusalimiane na ile salamu yetu ya UDA, sawa sawa. Harambee! Harambee! UDA! UDA! Kweli we ane chao. Hai, ando make tu yaseo. Mwatinda ata. Mwena ise mwenda kuona Chief Hustler. Nemwamuona. Eva. Eva. Kweli naona leo watu wa Kitui mmechangamka. Unajua, Your Excellency, sisi watu wa hii eneo tumehangaishwa sana. Ukiuliza hawa watu kama wako na maji, mko na maji? Kuna dawa katika mahospitali yenu? Hapa Kitui town kuna siwa. Watoto wanu wanasoma bila stress. Na nyinyi watu wa Kitui tunaingianga hizi mashida kwa sababu tumezoea kudanganywa, tunakaa huko ndani kwa opposition. Sawa sawa. Ati sahi juzi tumesikia, eh? Inyo nemo kuiwa ndongo asia. Ati sahi munasikia ati tunaambiwa Wakamba wamenunuliwa, wameingia Azimio. Nyinyi watu wa Kitui town mmepata pesa? Mmenunuliwa kweli? Si ni mkate na mandazi yananunuliwa? Watu gani wananunuliwa kweli? Kwa hivyo saa hii tunasema hatupangwingwi, tutaingia kwa William Samoei Ruto, tutaingia kwa hii chama ya UDA, ndio maisha yetu iende mbele. Si sawa sawa? Hapa tumekubaliana. Sasa wacha tu wenzangu, wacha tufanye hesabu kidogo. Kama yule mtu wa kitendawili yule kwa Azimio yule kama alishindwa kura akiwa na Musalia na Wetangula. Sasa nyinyi watu wa Kitui mnaona anaweza pita kama hawako? Mnaona anaweza pita kweli? Mnataka kukaa nje ya serikali miaka ingine 5. Ndio tumekuja hapa tukiwa na William Ruto, tuombe kura zenu za president ndio tuhakikishe this time tumeingia sawa sawa. Kumalizia. Mbaito ne mwesi ndo tukenge tweko tuitiowo. Mwakengiwe ne ndengo. Mwakengwa na maloli maukua ng'ombe tiowo. Mwakengwa na mafactory mausaibia kalobo ne mwakwatie wea. Mwakengwa na ndawa cia ukuna chao ngongoni. Inywa priorities yenu ne ngongoni kweli. Mwasioka mwakengwa ingi ai ng'ombe cienu nĩ ciũbandithio nĩ ciaciaiye. Nĩ ciaciaiye. Mwaka ũyũ twĩbange niĩtia kĩbĩla cha ngabana Kitui County ta mweke. Nĩ Mungu atakuoko. Nĩ Mungu atakuoko andu ma Kitui tũtethetie andu maitũ. Asanteni sana, Mungu awabariki na tutarudi tena na tena. Asanteni sana.
Wacha nimuite ndugu yetu Mheshimiwa Kawaya.
Haya, nikisema UDA mnasema kazi ni kazi. UDA, UDA. Nita Kawaya mumbunge wa Mwala chuma kila kitheke choba chuma ila mbimbu nasia ona kaindimwe mundu ume nikuma mukautini kwamba talangi ni mapata mamusie. Amen. UDA, UDA, wapi duru ya Muthama? Wapi duru ya Muthama? Asante sana, asante sana watu wa Kitui. Nataka niwaambie machache tu.
Ya kwanza, mwaka wa 2007 tukadanganywa tukaingia opposition. Mwaka wa 2013 tukadanganywa tukaingia opposition. Mwaka wa 2017 tukadanganywa tukaingia opposition. Na sasa tusidanganywe tena. Jambo la pili, niwaambie dalili ya wale watu wa kuzimia kutengeneza serikali ijayo, dalili ni kidogo sana. Jambo la tatu, yule mtu wa kitendawili hana heshima kwa Wakamba. Hata sasa hivi wakati anaomba asaidiwe kuleta serikali ijayo, mmeona zile maneno anaongea kuhusu Wakamba ni kwamba abembelezi Wakamba, na hakuna vile utaweza kupata bibi kama umbembelezi, na kama utaweza kubembeleza bibi ukimuoa, hata ukimuoa itakuwa ni vita kwa hiyo nyumba. Jambo la tatu, nimeona rais wetu Uhuru Kenyatta anaongea maneno ambayo ni ya kuwatusi Wakamba. Mimi nimesikia akisema kwa mkutano ambaye ametumia lugha ya Kikuyu kusema amenunua nunua Wakamba, amenunua nunua Wakamba. Lakini mimi niseme hivi, Wakamba tuko na heshima zetu sisi. Hata kama amefanikiwa kununua magavana wawili watatu, ajue magavana wawili watatu sio Wakamba. Atoroka na hao magavana wake, lakini atupatie heshima kama sisi watu wa Ukambani. Jambo la mwisho, mimi nataka niwakumbushe, kabla ya mambo ya handshake, bei ya chakula ilikuwa afadhali. Kabla ya huyu mtu ya kitendawili kuingia kwa serikali ya vuruge, mnakumbuka bei ya mafuta kwa lita mafuta petroli ilikuwa 90 shillings. Wakati huo mtu wa kitendawili aliingia kwa serikali, bei ya mafuta ya petroli sasa ni 136. Unga ya ugali ya 2 kg ilikuwa 96 shillings. Unga sasa ni shilingi 100 kupita 30. Mafuta ambayo ya lita moja ya kupika ilikuwa 100, sasa ni 320. Na fertilizer pia imepanda. Mimi nawaelezea kwamba mtu ya kitendawili kumpea serikali hana tofauti na ile nafasi amepewa katika mambo ya handshake, ataendelea kuumiza Wakenya. Na nikimalizia niseme ya kwamba siasa ya porojo, siasa ya mdomo tupu imekwisha na imepitwa na wakati. Tunataka siasa ya sera, hatutaki siasa ya kutuambiwa sijui mambo ya Tialala, sijui mambo ya Tibim, sijui mambo ya Ria, sijui mambo ya kuchukuchu, sijui mambo ya Twitwi. Hiyo ni siasa ambayo imepitwa na wakati, na sisi tumesema tutakwamilia kwa huyu muungwana, tuunde serikali ambayo inakuja mwaka huu. May God bless you watu wa Kitui.
Tuko na ndugu yetu chairman wa UDA, Mheshimiwa Johnson.
Aya mbaitu ndiasya mwiyaseo nienda moko mangethi mbaitu mwiyaseo mwiyaseo ingi. Nitwoka bana president wa katano wa Kenya ula uendete kusumbika patendi na niukaba kuna siasa umunthi, lakini Uhuru numbikie nai. Uhuru iwanangie nzeve ya Kamba na nathata ninzia ninukite na nundu na iye kithitu na nevita ndikaeka umutetea na ndikaeka mubuthwe niendia kwia Uhuru ati nimutebie Uhuru nuvitisie mbai yaikwo kuma tene na mbai ti ya uthaukiwa etha ndwisi mbai niyo yasyaiye Chief Justice wa mbee Kenya na yasyaa munene waita Kenya na mbai niyo ithitie mapresidenti atatu ithitu nikenda masumbike Kenya. Mbai ino niyo ispika wa mbee wa Kenya Fred Mati niguo kana tiguo ekaini mutavio ndu Uhuru wikie anetie atumia mikora inosanitwe itwawe State House yaende akame mamunenge ndata yotongoi wa ukutongoesya ekuyu na indi ambia unena namo. Na sisi hatuna shida na wewe Mheshimiwa Rais, Ukila kiapo na ukipewa vimbo ya kuongoza jamii fulani, sisi hatuna shida na wewe, hiyo ni chaguo lako, unaweza kufanya, lakini kuna mstari hatutakubali upite. Nimutabie kana ndikamutavye? Ulipokuwa ukiongea na hao watu, uliwaambia kama wakuungi mkono kusaidia yule mradhi wako unaitwa Raila Kitendawili, una njia nyingi za kumuitishia kura na uachane na kura za Central. Na moja wa njia wapo hiyo, ulisema ulinunua Wakamba kwa bei ya chini sana. Baitu ni mwigwa kiu, na akasema amenunua Wasomali kwa bei ya chini sana, na atazunguka Kenya mzima anunue makabila wengine na achane na Wakikuyu, waunge Raila mkono huyo kitendawili, alafu ashinde serikali. Mimi namwambia Uhuru, kama hujaona ile kabila ambao ni ngumu, jamii ile haiwezekani, ila isinjangendu eta wa Mukamba, na uwezi kutununua, uwezi kutununua mbaitu tima utewa jaibana mwiya Kalonzo etele anewe bilioni 3 nina mudabisio alame wiye mambo nina kuoko yunda ndiye nuibiwe mbesa yake. Na kama Uhuru unanunua Wakamba ni huyo, yule mwingine ni Kibwana na Ngilu na Mutua. Chukua hao. Muthama anaandamana na hii jamii mpaka Ikulu, tuunde serikali iwaletee maendeleo. Baitu timwe Uhuru nimwambie, Mungu akitaka kiongozi aanguke anamnyang'anya akili. Na wewe Uhuru, Mungu amekunyang'anya akili, imeibiwa, umebaki bila kitu sasa. Na ndio unaona unatembea na mtu ambaye ni mkosa dini anaitwa Raila. Kitendawili hana dini. Juzi alisimama akasema eti mvua ikinyesha huyo ni Mungu anakojoa. Baituwe mwegwa kiu igite ngai nyendi Mukristo Raila ewe ni ukitia ngai wakwa na nakomana nake ni vita nake ona. Akarudi tena akasema yeye hataki maombi, mtu akitaka kuomba aende akaombe na mke wake. Ruto ni mcha Mungu, anaomba usiku na mchana, na sisi tunaomba, na kamwe upati uongozi wa Kenya ukiwa mkosa ndini. Baitu timwe kwa unenda kwasio andu alama naendie baya manabingi wa nthini mekalevo ni mumbene. Mimi niko na mheshimiwa Asla, Chief Asla, na ninakaa pale serikali inatengenezewa, na pamoja tutaunda serikali na nyinyi mtakuwa ndani na imwisi aki kwa zitwa ya asa na ya mwana na ya beba mutheu mukalea unewa kindu nizilandilisiani baitu ni emebu kana numebu nikale na Ruto kana numebo ni mumukunia kura mbaitu ni mule ya mundu musatani kitendawili eikala yibatiza masitwa lakini aili nzwi aili chau simbwi simutwe sita wanzwi syambwi lakini no chau tio nzwi na syoka kuna sialika manyu yitwa masitwa lakini no chau na syoka ku na ku yitwa masitwa lakini no chau na siekali yitwa masitwa angi lakini no chau. Raila, hata ukijibatiza ukijiita nini, wewe ni baba wa vurugu katika taifa letu la Kenya. Ulijaribu kuangusha serikali ya Moi mwaka 1982, 2007 ukang'oa reli Nairobi, 2013 ukatuambia tukatae matokeo ya Uhuru. 2017 ukatuambia tukatae matokeo ya Uhuru. Alafu ukaenda ukajiapisha kiapo ya magendo ili Kenya iingie kasheshe na sarakasi. Tunakufahamu wewe, na hata ukienda wapi, Kakai Kilonzo alisema hata ukinyamba ukiwa juu ya ndege, mnyambo wako tunaufahamu. Usuti mwana wa Mukamba anenie wo Raila onake kale akekale ndekeni tasia musamuzi wau ni wakitendawili ni wau baitu nona mwekea ungama ba ekaini mutavye mambo ya Mweke msijali. Mweke atakuwa na rais anaitwa William Samoei Ruto, na kama hamuna Mweke na serikali ni ya Ruto, munaambulia patupu. Ni mutae, ni mutae, baitu mutae. Ibia ila yaleilwe ni haki niyo yesiyotwika yapa, niyo yesiyotwika yapa. Muikae ngwenzebe mutesi muthame twika ngavana wa Masaku nawe withwe mwene kibilo wa mangavana onthe ma Kenya na kamwana ngakua Musambi ngakua Kilonzo ngakua Penina nalangi meba ngakua mbaitu thina wenyu iva mwana withe nukula sia yao, mwana withe nukula sia yao yu musilosi ya Jubilee ithukiisiei musilosi ya Jubilee nake mwene Jubilee ni winukite aili mbasi ingi yiba yakatoloni iandikitwe kikwo tikitiu na ndi mau na ndi injini mbaitu musilosa kibila akaenda kula kwiu muindabie akaenda kula kwiu aya malombe nake ila mindo natua nisiendete uthikwa mwatata uselia nzia muthamandane nasia mana mukaiya na mwilile arambe arambe mbonye ikura sia Mheshimiwa Ruto nienda moko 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 niye mebuka na nume bau, niye mebuka na nume bau akaini munenge ekaini nichathela asante ekaini munenge Kilonzo.
Andu makituitokethani harambee! Harambee! Asante ndu ni kithelu. Kitu ni kithelu. Thank you very much, Your Excellency. Nimukulia kama mbaitu nitukengwa miaka ingi 10 twikunia kula mundu atukengie 10 years. Nenda mutemekana taliki kenda mwa mama twenda kunia William Samoei Ruto kula. Kwa isitwa nitawa Stephen Mutua wa Kilonzo na ninye ngwitia kipila cha seneta wa Kitui na nitembete na ni mwesu na itwananite ninenu. Nenda umutabia ati andu makwa nitwise nesa kana utongosya ula wendeye ti museo na nye ni vanungamite ngwitisya William Samoei Ruto kula niketha akomboe nzi yaitu. Nitwathinikie andu ma muika, andu ma biasala, ithyonthe Kitui twikalite twi nja, twi masikini, twi mayatima. Nataka kuambia hivi ndugu zangu, nenda tukune kula syawo tukune Dr. William Samoei Ruto niketha tukona utangio nzi yaitu ya Kitui. Ni mumbi wandu ma Kitui, ni mumbi wandu ma Kitui, nitukunia William Samoei Ruto kula. Alama kunia William Samoei Ruto kula, nena mkono mkono. Asante sana, asante sana.
Aya mbaito mweyaseo mweyaseo ingi mweyaini museo mavinda onthe tukethanisie nzeveni. Asante sana. Masietwa yakwa nitawa Kithure Kindiki kuma na kula Meru Tharaka Nithi. Nikisema harambee mnasema UDA. Harambee! Ala, ni kama mmejipanga eh? Mtapigia Asra kura? Mtapigia William Ruto? Huyu William Ruto, huyu wako na Muthama.
Na Mweke, mtawapigia kura? Wacha nione kura ya William Ruto ya urais hapa. Asanteni sana. Yangu ni machache. Kwanza kabisa kuwashukuru sana watu wa Kitui kwa kujitokeza kwa wingi kutupokea hapa. Mimi tunaomba kwa heshima, ikifika siku ya kura tunaomba mpigie Hustler, kwa sababu tofauti ya William Ruto na wale tunashindana nao ni kama usiku na mchana. Mimi nasema hivi, sisi tunaamini ya kwamba ile shida kubwa Kenya ambayo lazima tupambane nayo ni shida ya umaskini. Tuhakikishe kwamba kila mwananchi ako na pesa kwa mfuko yake. Wale wengine wanatuambia ya kwamba ile shida kubwa sana ni kubadilisha katiba na kuweka vyeo vya viongozi, lakini sisi tunasema hapana, sisi kwanza tushughulikie mwananchi, alafu viongozi baadaye. Si namna hiyo? Kwa hivyo sisi tunaitwa Kenya Kwanza, ile grupu ya kuzimia inaitwa Kenya Baadaye. Inaitwa Kenya nini? Na sisi tunaitwa Kenya. Muko kwa Kenya Kwanza. Alafu ya mwisho niseme hivi, si mnajua mimi ni jirani yenu? Si mimi ni mtu ya Tharaka Nithi hapa hapa tu jirani. Sasa mimi kama jirani mzuri, mnajua tumejaribu sana tuwe timu moja kubwa. Hata huyu ndugu yangu mkubwa Kalonzo, mimi nimeongea na yeye, lakini tumeona amesikiza ule mzee wa kuzimia na tumeheshimu hiyo uamuzi. Lakini tumeona ya kwamba yule mzee wa kuzimia wakiwa na ndugu yake ya handshake, ule President Uhuru Kenyatta, hawana heshima kabisa na Wakamba na viongozi wa Wakamba. Juzi nimeona wakiambia ya kwamba ati wameongea na Wakamba kidogo kidogo, sijui na Waria kidogo kidogo, na hiyo lugha ya madharau hatutaki. Lazima watu wa Ukambani na watu wa Kenya na viongozi wao wapewe heshima. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Kwa hivyo huyu ndugu yangu naona alizama 2007 na mzee wa kuzimia, akazama 2017 na mzee wa kuzimia, 2017 akazama. Sisi naomba tu kwa heshima kama jirani yenu, mtupatie kura, tutachunga kila mtu. Hata jirani yangu akianguka nitamsaidia nikiwa upande huu. Si namna hiyo? Mtapigia Kenya Kwanza. Nani wanasema uchumi kwanza na sio katiba? Asanteni sana, Mungu awabariki.